Au hamna shida nayo? Kwani mbona bwana Fred atakuwa na jambo la kuzungumza? Tajiri kidogo bana. Tunaona upo kwa nje, ulikuwa unataka kumpa lift ya Hamisa nini?
Hamna, sina gari yake, ana dereva na mabouncer na nini, sasa nampaje lift?
Lakini kwa uwepo wenu hapa mlivyokutana hivi nini, una neno lolote, ni malkia wa nguvu na yeye?
Na kwa kweli anatisha kwa sababu ni mimi nafahamu kazi zake, sijui mshikaji wangu. Yeah, kwa nafahamu kazi zake, najua mnyama kabisa, malkia wa nguvu hatari sana.
Umesupport biashara za wengine, yeye kuna ya kwake yote ambayo umeigusa?
Mimi nimekuwa nikimshauri, nikimpa msaada wa kiushauri zaidi kuliko mwingine wowote. Yeah.
Swala la kifedha labda.
Hajawahi kusema anahitaji fedha. Yeah. Sasa si mtu ambaye hana uhitaji fedha ya nini? Hajawahi kuhitaji fedha. Angekuwa anahitaji fedha labda ningeona kama anaweza kujigusa popote. Hamna shida.
La kumalizia, niliwahi kusikia ulimpeleka, kuna alionekana kuna sehemu anakula bata na ikaelezwa kwamba ni Fred Vunjabei ndo alihusika.
Anakula bata?
Yani wewe ulishakuhusika kwenye bata, yani labda Hamisa kusafiri bana, kale bata nenda ka enjoy kwa ushikaji wenu huu.
Kwa kweli sijawahi, lakini siku moja nishawahi kumnunulia kinywaji. Tulikutana sehemu moja ya starehe, nilikuwa niko na rafiki zake, nikamwomba nimnunulie kinywaji, akakubali, nikamlipia kinywaji.
Na kule Moshi mlivyoonekana pamoja mlikutana tu au?
Moshi mimi nilienda marathon, yeye alienda, nadhani alikuwa anatakiwa kuwa balozi wa kitu fulani, nimesahau, ila aliniambia. Kwa hiyo tulikutana usiku, yeye ametoka out na sisi tumetoka out. Tukakutana naye, watu tunafahamiana, afu uzuri alikuwa na meza VIP, sisi tulienda ghafla, kwa hiyo akatukaribisha kwenye meza yake. Sasa achana na Aristotle.
Hamna baya.
Hamna baya. Unajua tushamaliza shughuli yetu imeisha, kwa sasa tunahamia huku. Tenze.
Basi sawa kaka. Asante sana tajiri.